Bonde la Pangani ndio yenye mamlaka ya kisheria kupitia sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mwaka 2009 ipewa majukumu ya kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za maji na usimamizi wa vyanzo katika eneo bonde la Pangani. Miongoni mwa majukumu yetu ni pamoja na kukusanya takwimu za matumizi ya rasilimali za maji, lakini kuratibu wa wadau mbalimbali ambao wanatunza vyanzo vya maji, lakini pia kukusanya takwimu mbalimbali zinazohusiana na maji. Lakini jukumu jingine ni kutatua migogoro inayohusiana na matumizi ya maji kwa watumiaji ambao wanatumia maji moja kwa moja kutoka kwenye vyanzo. Vyanzo vya maji vimetapakaa maeneo mengi. Maeneo hayo ni maeneo ambayo yanakaliwa na wakazi mbalimbali. Kwa wenzetu ambao wanaishi katika maisha ambayo, katika maeneo ambayo yako karibu na vyanzo, wao ndo wahifadhi zetu kwa niaba ya watu wengi. Kwa sababu maisha ya wale wanaoishi karibu na vyanzo wakiishi kinyume na taratibu rafiki kwa vyanzo, athari zake zitatuathiri sote ambao tunaishi upande wa chini. Kwa hiyo mimi nitoa wito kwamba kwa wale wote ambao wanaishi karibu na vyanzo wajione wamepewa hiyo bahati na Mwenyezi Mungu ya wao kutoa sadaka yao ya utunzaji wa vyanzo ili watu wengine wengi wanufaike, na wala wasijione hiyo kama hali ya udhalili na kwamba wao wanatunza lakini hawatumii, kwa sababu ni wazi kwamba maeneo mengi ambayo vyanzo vinatokea mara nyingi kiasi cha maji huwa sio toshelevu cha kufanya matumizi mengi ambayo wahusika wanayataka. Dhana hii inatakiwa pia irithishwe kwa vizazi vyetu kwa kupitia familia zetu na shule zetu.
Katika kipindi takribani kama cha miezi mitatu hivi tumekuwa na changamoto kidogo ya upungufu wa maji. Sasa katika kujaribu kutafuta chanzo kabisa cha changamoto ya maji, tuliangalia yale maeneo ambayo maji yanakotokea. Tafahamu hapa leo tuko kwenye kijiji cha Miembeni, kata ya Magoroto, ambapo ndio maeneo ambako chanzo chetu cha maji cha mradi wa Ubembe kwa Muhosi unaanzia. Mradi wetu wa Ubembe kwa maji wa Ubembe kwa Muhosi ni mradi ambao unahudumia kata mbili, kata ya Nkumba na kata ya Magila, ambapo takribani kama vijiji 7 vinapata huduma. Hasa kipindi hiki cha miezi miwili mitatu, kati ya vijiji hivyo 7, vijiji viwili tu ndio vinapata maji. Kwa hiyo maji yamepungua kwa kiwango kikubwa. Sasa kati ya kutafuta tatizo, ikabidi tuwasiliane na wenzetu wa ofisi za Bonde Pangani, ambapo leo amekuja mkurugenzi hapa. Tunashukuru amekuja, tumeongea na wadau huko wanaohifadhi mazingira, na kuna sehemu ambako maji kidogo wamewekea uzio kwa ajili ya matumizi mengine, ambapo leo ametoa maelekezo yake kwamba ndani ya siku 14, yani wiki mbili, maji angalau yawe yanaruhusiwa kutoka, na maeneo yale ya bondeni kule kwenye mradi wetu wa Ubembe kwa Muhosi tunaamini tutapata maji.
Na hali hii ambayo inasababishwa pia na mabadiliko ya tabia nchi, tumejiwekea mikakati ya kutoa elimu kwa wananchi kupitia katika maeneo ya kata, kuwasambaza wataalamu. Tunatumia wataalamu wa kilimo na wataalamu wa mifugo kusaidia katika kusambaza hii elimu ya utunzaji wa mazingira, hasa katika hichi kilimo ndio athari kubwa inayosababisha. Kwa hiyo tumepitisha azimio la kutumia elimu ya kilimo rafiki na mazingira ambacho inasaidia kutunza na kuhifadhi. Kwa hiyo shughuli za kibinadamu zinachangia sana, lakini kwa wao wawekezaji tunasisitiza tathmini za athari ya mazingira ili kusaidia kutoa elimu na kuweka udhibiti katika ile miradi ambayo inafanyika ambayo inakuwa sio rafiki na mazingira.
Ningeomba baadhi ya wenzetu wengine ambao tunaishi kwenye hiki kijiji tungefanya taratibu za serikali, na maana kuna zile mita 60 kutoka usawa wa maji, ili tusikate msitu, kuhifadhi mazingira haya ili tuendelee kupata maji salama na safi, ili baada ya vizazi kadhaa, endapo tukikata hiyo miti na tukilima pembezoni ya chanzo cha mto, kwa hiyo tutakosa haya maji. Kwa sababu sasa hivi tusiangalie kwa sasa hivi tunavyoishi, tuangalie je, na vizazi vyetu ambavyo vinakuja vingine, ili vifaidike na haya mazingira.